Maonesho ya Nane Nane, au sio bana? Kwa hiyo tuka tuone Nane Nane kuna nini hapa. Nimekutana na maumbwa bwana, maumbwa mazuri yani, ukiona umbwa hivi unaona kama simba hivi. Blaza, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Kama kawaida bwana, hongera sana.
Shwari shwari mzee. Ah, tunashukuru ese, karibu sana.
Hebu kwanza tujuze kwanza, tupe ka intro fulani ka ufugaji wa mbwa kubwa kama hizi. Ulianza kufuga mwaka gani?
Mbwa tumeanza kufuga mwaka 2020.
2020.
Ya, tuko ni 2020 tumeanza kufuga mbwa.
Okay. Sasa mbwa kama huyu kukaa mazingira ya watu kama hawa sio athari?
Hamna shida kwa sababu tuna cage tumemfungia hivi kwa hawezi kupata access ya kumwataki mtu yoyote. Yupo ndani ya banda.
Okay. Changamoto za kuwafuga mbwa wakubwa kama hawa?
Changamoto sana sana nadhani tu watu hawana elimu, lakini mbwa hawana changamoto kwenye ufugaji.
Okay.
Watu wengi hawapi mbwa wao muda, hawana interaction nao nzuri. Ndio maana wanalalamikia mbwa huyu ameniataki, mbwa huyu sijui anasahau, lakini ni interaction. Sisi tunafuga mbwa wa aina mbalimbali na tunaishi nao fresh tu.
Okay. Zao lao kubwa kabisa ni wapi?
Zao origin.
Yeah.
Origin sasa hapo tuna mbwa origin tofauti tofauti. Kwa mfano German Shepherd. German Shepherd origin yake ni Ujerumani kama jina linavyojieleza ya. Tuna breed nyingine hapa. Huyu anaitwa Boerboel. Huyu origin yake ni South Africa.
Bana.
South Africa mzigo huu hapa.
Okay.
Ya, tuna mbwa mwingine, ya, tuna mbwa mwingine huyu anaitwa Rottweiler.
South Africa. Okay.
Huyu origin yake Ujerumani pia.
Ujerumani. Okay. Njoo tusogee hapa tujue thamani sasa, thamani ya hawa mbwa ambao mbwa mzuri kama huyu ambaye anaweza akafanya ulinzi kwa mkubwa sana kwenye nyumba yako, kwenye kampuni yako. Thamani yake tukianza na huyu from Germany. How much?
Sasa kwa huyu hapa mkubwa, huyu hatumuuzi. Huyu yupo kwa ajili ya breeding.
Ah, okay.
Tunauza kwa ajili ya uzalishaji.
Breeding ukimaanisha Watanzania ambao okay.
Yani huyu ni kama mbegu. Tunauza watoto wake. Watoto wake ambao tunauza wakiwa na umri miezi 2.5 mpaka 3, ambao tunauza milioni 1.5.
Milioni 1.5. Okay.
Quality ya juu kabisa. Yeah.
From Germany, si ndio? Kwa akiwa na miezi kama hiyo hapo manake unamuuza.
Miezi 3, ambaye ni mbwa ambaye anaweza akaishi mazingira yote, manake anaenda kuadapt tabia za huko anakoenda. Kwa huko anakoenda unaweza kuanza kumfundisha, akainteract na wale, mwisho wa siku akiwa mkubwa kama hivi, anakuwa anaishi nao fresh kabisa.
Hebu tutofautishie kati ya mbwa tayari. Tutofautishie kati ya mbwa hawa na mbwa hawa, mbwa wetu sasa wa kule kwetu, eh? Unaelewa? Hebu tutofautishie.
Nadhani ni breeding, sawa? Tofauti kubwa ambayo inakuja ni kwamba ni mbwa alioboreshwa wa kisasa, kwa sababu kupatikana mbwa wa hivi maana kuna mchanganyiko wa mbegu mbalimbali zimefanyika hapo. Umenielewa? Ndio akawa anatokea German Shepherd. Sawa? Yeah. Nadhani ndio kitu kikubwa tofauti na hawa kwetu local.
Okay. Kwa hiyo
Miili yao pia hawa ni mikubwa ukilinganisha na hawa kwetu, rangi zake pia. Yeah.
ni mbwa ambaye unaweza ukamfundisha kitu akaadapt kwa haraka zaidi.
Anaelewa. Kwanza German Shepherd ni mbwa ambaye tunasema ni ana intelligence ya juu kuliko mbwa yoyote yule. Ni mbwa muelewa, ndio maana ukiangalia kwenye majeshi ya polisi nchi mbalimbali, majeshi ya kawaida military wanatumia sana mbwa kwenye shughuli zao. Yeah.
Mtoto wake ni milioni 1.5. E bwana, mwananchi Mtanzania kutoka sehemu yoyote, milioni 1.5 mtoto wake huyu hapa. Kama unamtamani uwe naye nyumbani pale, kwa sababu anaelewa chenyewe unakifanya. Je, tuzungumze na huyu hapa. Huyu umeniambia kutoka wapi?
Huyu kutoka origin yake ni South Africa.
South Africa. Yeah. Okay. Haya, mtoto wake pia naye siauzi kama kawaida, ni kwa ajili ya kuzali. Okay.
Watoto wake pia tunao pale. Wale tunauza milioni 1 watoto wake.
Milioni 1.
Yeah.
Ah, okay. Naye kwenye uelewa wake.
Huu naye ni muelewa, ni mbwa anayemuelewa kwa sababu ni mbwa wa kisasa hawa.
Okay.
Naye ni muelewa, ukimtrain vizuri anaelewa fresh. Lakini intelligence yake sio kama ya German Shepherd.
Haya, tumalizie na hawa hapa. Hawa hapa.
Hawa Rottweiler hawa. Mbwa naye ni special kwa ajili ya ulinzi. Mbwa wote hawa ni wa ulinzi.
Okay.
Huyu naye ni mbwa mzuri pia kwa ulinzi. Intelligence yake na yenyewe ipo, lakini sio sawa na German Shepherd. German Shepherd ndio top kwenye intelligence. Ni mbwa mwenye uelewa mkubwa, sio kama hao. Ila kumfuga nyumbani unamfuga, japokuwa watu wengi wanawakataa, naweza nikasema hawa mbwa. Wanasema ni mbwa ambao wanaweza kumbadilikia mfugaji, lakini sio kweli. Mbwa anahitaji muda, anahitaji interaction. Ukimpa hivyo hamna mbwa mbaya. Sababu hawa sisi tunaishi nao, hawatuzuru wala nini na ukubwa wao. Yeah.
Je, bana 88 maonesho ndio haya, au sio bana? Kama unatamani kuwa na dogi, mbwa ambaye anaweza akawa mlinzi mkubwa wa nyumba yako, wa sehemu yoyote au wewe tu, basi tembelea kibanda hiki hapa. Hebu tuwajuze kwa nambari za simu sehemu ambayo mnapatikana kwa kizazi zaidi.
Okay. Sasa sisi hapa tupo kama umoja.
Okay.
Tunaitwa Mbeya Dog Lovers.
Okay.
Tupo breeders tofauti tofauti, sawa? Kwa mawasiliano naweza nikawapa ya kwangu binafsi, lakini mkinipata mimi, baki mza mkapata mbwa kutoka kwa breeders wote kama wana umoja. Namba zangu za simu ni 0755 04 73 18, 0755 04 73 18. Maana ukitumia mawasiliano hayo unanipata mimi binafsi na pia unaweza ukapata breeders wote waambia, kwa sababu hapa tumekuja as umoja.
Okay.
Hatujaja as an individuals.
Okay.
Yeah. Nawakilisha Mbeya Dog Lovers.
E bana, hatari sana. Mi sina cha kusema kwa sababu umesikia mwenyewe kabisa. Ngoja mambo yachukuliwe vizuri ili uone mafujo yake, sio? Take it.